Kwenye Morning Score tutatazama vikosi viwili pekee ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa maingizo ambayo wameongeza kwenye vikosi vyao kuhakikisha wanakuwa imara kabla ya kurejea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuelekea michezo ya mwisho waweze kufikia malengo yao. Wachezaji wanne hao ni wachezaji ambao tumeona utambulisho wao kwenye kikosi cha Pamba Jiji Football Club ambacho hakina mwenendo mzuri pia kwenye michezo ambayo wameshacheza mpaka sasa. Ni kama vile hawajajipata, wanajitafuta sana lakini hawajajipata. Lakini kipi ambacho amekilenga kwenye sajili hizi ambazo nimekutajia hapo? Nilikwambia mapema kabisa kwamba tutazungumza na afisa habari Moses William wa kikosi cha Pamba Jiji aweze kutujuza kile ambacho benchi la ufundi lakini pia uongozi wa Pamba Jiji wakaona kuna haja ya kuwaongeza wachezaji hawa ambao nimewataja katika kikosi hicho ili kuweza kufika nchi ya ahadi kwa msimu huu 2024 2025. Lakini Moses William sijabahatika kumpata kwenye simu, nikasema si vibaya tuzungumze pia na meneja ambaye kwenye line ya simu anatupata kwa uzuri kabisa. Atakaribia hapa na atatujuza kwa ambaye humfahamu, lakini tutaweza kuzungumza naye machache. Meneja, habari za asubuhi?
Naam, naona mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Niambie.
Salama kabisa. Karibu kwenye Morning Score.
Naam.
Kwa anayekusikiliza kwanza anajiuliza ni meneja nani anazungumza na Morning Score hii leo?
Mimi naitwa Ezekiel rafiki yako.
Meneja Ezekiel, tumeona amefanya utambulisho wa wachezaji takribani wanne kwenye ukurasa rasmi wa kikosi cha Pamba. Kwanza tuanze na hongera nyingi kwenu.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Tunazipokea hongera hizo, tunasubiri tuone.
Kikubwa kipi ambacho mmekilenga, kwa maana dirisha dogo ni kuongeza wachezaji ambao moja kwa moja watakuja kuingia kikosini na kuendelea pale ambapo mmeishia?
Naam. Ndio malengo makubwa ya dirisha dogo. Sisi tumeangalia maeneo ambayo kutokana na ripoti ya benchi ya ufundi walihitaji tuongeze maeneo gani, kwa hiyo tumeshirikiana, tumeongeza maeneo hayo na tunaamini tuliowaongeza ni watu ambao watakuja moja kwa moja kwenye kikosi kwa ajili ya kukaa maeneo ambayo yalikuwa hayako vizuri.
Kwa nyongeza hizi za wachezaji ambao mmeongeza, mnaona sasa mkitoka kule ambapo mpo sasa na kupanda juu kwenye msimamo?
Ndio matamanio yetu na ndio matarajio yetu makubwa. Tunaamini lile eneo tuliopo sio eneo letu sahihi. Kwa baada ya kufanya maboresho ya kikosi tutasogea eneo ambalo ni stahili yetu.
Wameshaungana na wenzao kwa ajili ya kujifua kuelekea ligi kuu ambayo inarejea ya mwanzoni mwa wiki ya kwanza ya Februari.
Timu nzima sasa ipo kambini inaendelea na mazoezi kwa ajili ya raundi hii inayofuata.
Pengine kabla ya kufikia ligi tutarajie mchezo wowote ule wa kirafiki?
Tumeplani, tunaendelea kuangalia ratiba za klabu zingine ili tuweze kuwa na michezo kadhaa ya kirafiki. Na ni matarajio yetu, tunaamini kabla ya ratiba kuanza raundi ya pili tutakuwa tumefanya mechi kadhaa za kirafiki kwa ajili ya kupima na kuangalia wachezaji tuliowasajili wanaunganaje na wachezaji waliokuwepo.
Meneja, dirisha dogo baada ya hapa ni dirisha kubwa, lakini kabla ya dirisha kubwa tunamaliza kwanza msimu. Mnajiona wapi baada ya michezo 30?
Sisi tangu tunaanza msimu tulikuwa na malengo yetu, kwa tunaamini tunapojiona ni kwenye malengo yetu tulikuwa tumeyapanga tangia tunaanza msimu. Maana yake sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunabaki kwenye ligi kuu.
Ambayo ni yapi meneja? Oh, hilo ndio lengo mama.
Hiyo ndio lengo mama.
Basi tunawatakia heri muweze kutimiza malengo ya kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Asante sana, asante sana.
Siku njema.
Haya.
Kombo, msikilizaji, tumezungumza na meneja wa Pamba Jiji Football Club kuhusiana na nyongeza za wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi hicho, na kama ambavyo amezungumza, malengo yao makuu tangu wanaanza msimu ni kuhakikisha wanasalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bado hawapo kwenye ndoto za kumaliza nafasi 4 za juu kushiriki kimataifa. Lengo lao ni kuhakikisha wanabaki katikati, ambapo si kwenye ubingwa, kucheza playoff ama kurejea walipotoka, na maanisha championship. Omar Kombo amezungumza meneja, sajili tumeziona. Unataraji kile ambacho wanakitaraji wao viongozi pamoja na benchi la ufundi mpaka wakaamua kusema kwamba hapa tuletewe Mtewele, hapa tuletewe Kombo, hapa tuletewe Mlanjize, lakini hapa pia aongezwe Umu kwa ajili ya kuhakikisha tunasalia kwenye ligi. Hawa wachezaji wote tunawafahamu huko walipokuwa, lakini Mohamed Kamara alitambulishwa na Singida Black Stars, lakini kule Singidani hatukuona akitumika, lakini amekuja kutolewa kwa mkopo kupelekwa Pamba Jiji.
Kwanza ni kitu kizuri kukubali kwamba timu ilikuwa ina mapungufu na kuna sehemu wanatakiwa waongeze nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye huu mzunguko wa pili timu inafanya vizuri na labda iperform na kuwa kwenye nafasi nzuri, kwa sababu Pamba wakijiangalia wao wanaona kabisa kuna namna ambavyo wanatakiwa waongeze nguvu, kwa sababu kama walitumia nguvu kubwa kupanda, maana yake nini? Maana yake ni kwamba pia wanatakiwa watumie nguvu kubwa kwenye kuhakikisha kwamba wanabaki Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanabaki vipi? Ni kuhakikisha wanacheza kila mchezo kwa malengo, kuhakikisha kwamba wachezaji waliopo na hao walioongeza kwa kiasi kikubwa wanawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Na ukiwaangalia Pamba kwenye msimamo wako nafasi ya 14, manake ni timu mbili ambazo ziko nyuma yake. Yupo Kagera Sugar, yuko na Ken Gold. Kagera Sugar ambaye yuko nafasi ya 15, Ken Gold yuko nafasi ya 16.
Sahihi.
Kwa unaona jinsi ambavyo wako kwenye eneo la hatari sana. Na msimu huu Pamba kwenye mechi 16 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 2, wametoa sare mechi 6, wamefungwa mechi 8, wamefunga magoli 7. Wana wastani mdogo sana wa kufunga magoli, lakini pia wamefungwa magoli 16 wakiwa wana wastani wa kuruhusu goli moja katika kila mchezo, wakiwa na goal difference ya hasi 9, wamevuna jumla ya alama 12. Kwa hiyo ukiwaangalia kimsimamo Pamba hawako vizuri, na ndio maana hata ukiangalia kwenye hizi sajili zao wamejaribu pia kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia pia kwenye idara yao ya ushambuliaji. Hapa tunamzungumzia mtu kama Randi Bakari ambaye huyu ametokea Cameroon. Siwezi kusema chochote kwamba nini ambacho anaweza akawa anacho na atakifanya kwenye kikosi cha Pamba, ni kusubiri kumuona jinsi gani ambavyo anaweza akaleta mabadiliko makubwa kwenye timu. Lakini pia wamemchukua mshambuliaji mwingine kutoka Kenya ambaye anaitwa ametoka kwenye klabu ya Shabana ambaye anaitwa Matthew Tegisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji. Bila kusahau pia wamemchukua kiungo mshambuliaji kutoka Guinea ambaye anaitwa Abdoulaye Yonta. Na goalkeeper pia wamemchukua kwa mkopo kutoka Singida Black Stars, huyu ni Mohamed.
Black Stars. Kamara.
Na ukijaribu kuangalia hawa wachezaji takriban wanne ambao wamewasajili, wachezaji watatu ni wachezaji ambao wanahusika zaidi kwenye idara ya ushambuliaji, yaani watakwenda kufanya kazi kwenye idara ya ushambuliaji ya Pamba. Na ukiangalia Pamba msimu huu kama ambavyo nimesema, mechi 16 magoli 7, inaonyesha kuna namna ambavyo timu yao wanatakiwa waongeze nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Sasa hawa wachezaji watatu ukiachana na goalkeeper Mohamed, wana hiyo kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba Pamba Jiji wanatengeneza nafasi, lakini kuhakikisha pia wanafunga magoli mengi, kwa sababu kutengeneza nafasi ni kitu cha kwanza, kufunga magoli ni kitu kingine cha pili. Kwa hiyo nafikiri Pamba wamekuwa wa kweli, hawajataja hapo neno ubingwa, si ndivyo?
Yeah.
Kwa sababu wanaelewa kwamba ni lazima wawe realistic kwenye malengo. Unajua, unapopanga malengo ni lazima hayo malengo yaendane na resources ambazo unazo. Sasa Pamba wamejaribu kupima resources walizonazo zina hakisi malengo walionayo, wakasema ni sawa. Kwa hiyo kwa kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara, unaweza ukasema wamekwenda sawa na malengo ambayo wanayo kulingana pia na rasilimali watu ambazo wanazo, kwa sababu Pamba hawana wachezaji wenye quality ya Yanga, wachezaji wenye quality kama wachezaji wanapatikana Azam, labda Singida kwa kiasi kikubwa, labda pia na Simba Sports. Kwa hiyo unaweza ukaona wanajaribu kuwa wakweli kwamba sisi wachezaji wetu ni hawa, uwezo wetu ni huu. Kwa hiyo uwezo inabidi uakisi malengo, na wamekuwa very professional.
Kusema ukweli mbele ya watu wanaoelewa mpira wa miguu kwamba Pamba wangesema wanataka kuwa mabingwa, tungeona ni uongo ambao wanatudanganya mchana kweupe kwenye jua kali. Kwa hiyo in real sense mimi naona wamekuwa wakweli, na tuwaombee safari njema ambayo wanaanza kuianza na hawa wachezaji waliowaleta, tuone watafanya nini kwenye malengo yao ya kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara.
Michezo ambayo imesalia pia.